Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Ali BBA. Karibu tena katika mwendelezo wetu wa tutorial za kutimiza ndoto yako ya photography pamoja na videography. Bila kusahau tutorial hii ya leo imedhaminiwa na BBA Camera Store pamoja na BBA Rental. Hivyo kwa wewe ambaye unahitaji kukodisha vifaa vya production bora kabisa, usiache kutembelea Instagram page ya BBA Rental. Vivyo hivyo kwa wewe ambaye unahitaji kununua vifaa bora kabisa vya production, unapozungumzia taa pamoja na cameras na vitu vingine mbalimbali, usiache kutembelea Instagram page ya BBA Camera Store. Siku ya leo tunaenda kuangalia aina tatu za mpangilio wa taa ama kwa kizungu anasema 3 point lighting. Na hapa tutaenda kuangalia key light ama mwanga mkuu, tutaangalia backlight ama mwangaza wa nyuma, pia na filllight ama mwangaza wa pembeni ambao kwa Kiswahili wanasema, Waswahili wanasema mbwembwe zile. Mfano kama cameraman aliniambia, wanasema mfano kama katika kachumbari uweke cabbage. Karibuni sana. Key light ama mwanga mkuu. Lengo la kuzima taa zote hizi tatu ili ni wewe mtazamaji uweze kugundua aina tofauti tofauti na muonekano tofauti tofauti wa taa hizi. Mfano hapa nimezima key light, nimezima backlight, nimezima fill light. Napoanza na key light ama mwanga mkuu, hii bana ndo wanaita main source ya light, na katika percentage nikiipa basi key light itakuwa ina 100%. Mfano niwashe key light, nadhani utaona kuna utofauti unaongezeka. Yeah. Baada ya kuwasha key light umeona kama kumetokea mwanga katika setting yangu, lakini pia key light peke yake haitoshi. Ndio maana kuna aina nyingine za tatu, lakini katika setup ya lighting ama 3 point lighting, nasema kitu kimoja. Key light inatakiwa iwe katika engo, itengeze engo 45 yenyewe pamoja na kamera pamoja na object. Kwa mfano kamera yangu ipo mbele, object ni mimi na key light ipo mkono wangu wa kushoto. Kwa hiyo engo hii imetengeneza engo ya 45. Hiyo ndo position ya key light. Kitu kingine cha kuongezea, ili uweze kupata mwanga ambao ni mzuri, labda nikushauri hata kama ni key light, basi jitahidi key light yako iwe ni soft light, kwa kwamba key light yako unaweza ukaitumia katika soft box ama uiweke umbali mrefu kidogo ili kuweza kupunguza shadow. Ndio maana ukiangalia kama mimi hapa naonekana vizuri bila shadow nyingi nyingi. Hiyo ndo aina ya kwanza ya lighting ambayo inaitwa key light. Napoingia katika aina nyingine ya pili ya lighting, hii bana inaitwa backlight. Backlight hii wanaita ni mwanga wa nyuma. Katika percentage backlight naweza nikaipa 20%. Kazi kuu ya backlight bana ni ku separate kati ya background pamoja na object. Mfano kama backlight imeenda kuwashwa, umeona kwamba ina separate ile background pamoja na mimi hapa. Kwa hiyo unaonyesha kwamba inatengeneza shape fulani, unakuja unaona nipo katika shape fulani, kwamba imenitengeneza shape fulani. Sifa kuu ya backlight yenyewe kwamba haitakiwi izidi key light. Kwa maana gani? Kwamba backlight endapo itazidi key light, basi sura yangu huku itaonekana nyeusi. Lakini taa zote hizi mbili zinategemeana, kwamba kukiwepo kuna backlight peke yake, hakuna key light, na maisha kwangu kutakuwepo kweusi kama unapoona kwamba unaona huku tu ndio kufanyaje kumeng'aa. Lakini position ya backlight kama unapoona kwamba iko nyuma huku, backlight na yenyewe inatengeneza angle ya labda niseme kwamba 135 kutoka kwangu mpaka kwenye kamera mpaka kwenye backlight, kwamba inatengeneza kama nusu duara fulani hivi, na hii haitakiwi ielekee direct au ikae, wazungu wanasema ikae parallel, kwamba ziangaliane kamera pamoja na backlight. Utakapofanya hivyo kwamba utaiweka kwamba backlight pamoja na kamera zikiangaliana, utapata wanasema zile flares, kwamba itaingia lens flares kama mazigazi fulani hivi ambayo yatakusababisha usiweze kwamba subject wako asiweze kuonekana vizuri. Hiyo ndo backlight. Baada ya hapo kwamba tunasema kuna aina tatu ya mwanga, hii inaitwa fill light. Fill light hii kazi yake kuu ni kutengeneza filling. Unaona? Lakini pia ni kutengeneza shadow upande wa pili wa subject yako. Hii pia inakaa position yake ni vile vile kama ilivyo key light. Katika percentage naweza nikasema fill light naweza nikaipa 50%. Mfano kama hapa baada ya hii fill light kuwashwa, umeona kama kuna filling fulani imetokea kwangu. Hii bana pia haitakiwi iangaliane na backlight. Kwa sababu gani?
Ikiangaliana na backlight, hii fill light kwa sababu yenyewe ni kali kidogo, itafanya ile fill light ile nini, yani fill light ikiangaliana na backlight itaifanya ile backlight ife. Kwa hiyo haitakiwi iangaliane na backlight yenyewe, itatokea pembeni, either upande wa huku wa kulia au upande wa kushoto. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi, sio lazima fill light ikawa ya rangi au rangi nyekundu. Inatakiwa, yani inategemeana na wewe setting yako unataka iwepo vipi. Unaweza kuweka ikawa blue, unaweza ikawa nyekundu, kijani au rangi zingine zote, lakini pia unaweza kaifanya fill light ikawa nyeupe. Sasa taa hizi zote unavyoziona kwamba huku nimepata filling lakini sina key light wala sina backlight, kwa hiyo kuna kitu nimemiss. Sasa basi katika 3 point lighting lazima tu tuna fill light, tuwe tuna key light, lakini pia tuwe tuna backlight. Kwa mfano kama hapa naweza nikawasha naomba nizime hii fill light, naweza nikawasha ya kwanza niseme ni key light, labda niwashe key light hapo. Baada ya kuwasha key light, lakini pia nishazielezea, naweza nikawasha pia backlight. Unaona kwamba kuna kitu kingine kimebadilika, lakini pia nawasha na fill light. Hivyo ndo picha inavyokwenda kuonekana. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na tutorial hii ya leo, basi unaweza ukaacha hapo chini katika comment. Lakini kitu kikubwa, usiache kutembelea Instagram page ya BBA Camera Store pamoja na BBA Camera Rentals. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho nikukumbushe, usisahau kusubscribe channel yetu ya BBA Studios ili kuendeleza kupata tutorials na mwendelezo wa tutorials nyingine nyingi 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 pamoja na kazi nyingine mbalimbali. Kubwa kuliko nipende kuwashukuru behind the camera alikuwa ni Laka Day na lighting and director wa kipindi cha leo alikuwa ni Anselmo John. Here we go and bye bye, tukutane tena wiki ijayo.